Maandamano anayopanga kuyafanya kuhusiana na nini? Maelezo ya Boniface akawa ni kwamba anapanga kurejesha fomu ya kugombea nafasi ya mwenyekiti wa chama hiki wa kanda ya Pwani. Na baada ya kuelezea kwamba matamshi yake ndio hiyo, baadaye walizungumza wakasema ilikuwa ni majadiliano ya takriban masaa 3. Ni katika uhuru wa kidemokrasia kufanya maandamano ambayo ni ya amani, kwa sababu katika maelezo yao walihakikisha na walihakikisha kwamba wanachotaka kufanya tu ni maandamano ya amani, wala sio vurugu zozote. Maana tunaona leo hakuna mtu ambaye labda amepigwa, hakuna aliyekurushwa, na hii ndivyo tulivyoona na tunaona leo kwa chama yao kutoka pita hii ni Tandale, Tandale, baadaye wakaenda Mara, lakini mwisho wa siku waweze kufika ofisi ya chama hiki kwenye kanda ya Pwani. Nitazungumza na Boniface baadaye. Dada, sisi habari?
Nzuri.
Uko poa?
Ya, niko poa.
Naona uko fiti.
Ya, niko fit kabisa.
Tunatoboa Kinondoni?
Ne?
Kinondoni tunatoboa?
Ya, tunatoboa.
Okay. Swali langu la kwanza mimi natamani kufahamu kwa nini imekuwa Boniface na haikuwa mgombea mwingine wa nafasi hii kumsindikiza Boniface?
Kwa sababu hatuna shaka na Boniface katika uaminifu wake kwa chama, hatuna mashaka na Boniface katika utendaji wake. Ndio maana leo hii unaona viongozi, wanachama, wapenzi wa Chadema, marafiki wa Boniface wameweza kujitokeza kumsindikiza, kuweza kurudisha fomu. Hii ni kwa sababu tuna imani naye. Lakini sisi viongozi wa kanda hii ya Pwani tunaamini kabisa kanda yetu ikipata mwenyekiti aina ya Boniface, tunaenda kuwa imara tena, tunaenda kurudisha heshima ya kanda yetu ya Pwani, tunaenda kushinda chaguzi zote serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo hakuna namna, hakuna sababu, ndio maana inapaswa wote tuweze kumuunga mkono Boniface Jacob ili aweze kutuwakilisha.
Ukisema kwenda kurudisha heshima ya chama kwenye kanda ya Pwani, maana yake napata swali kwamba je, mliona kama heshima inapungua au heshima mliona heshima ya chama imeshuka kwa kanda ya Pwani?
Hatumaanishi kwamba heshima imepungua, ila tunachosema sisi siku zote tunapochagua viongozi wengine tunataka kuvunja rekodi ambayo tuliiweka hapo awali. Ndio maana tunasema tunaenda kurudisha heshima yetu, ni kwa sababu tunaenda kuvunja rekodi yetu ya pale awali. Kwa hiyo isieleweke kana kwamba heshima yetu ilikuwa imepungua, heshima yetu ilikuwa imeondoka ndani ya chama au nje ya chama.
Ni upi mtazamo wako baada ya jeshi la polisi kutoa ulinzi na kuamua kuwasindikiza siku ya leo mpaka mnapofika kule mnapokwenda?
Wanatimiza wajibu wao, na hivyo ndivyo ambavyo wanapaswa kuwa wanafanya nyakati zote, kutulinda raia na mali zetu. Kwa maana sisi tunapaswa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi waweze kutupatia ulinzi. Kwa hivyo wanachokifanya leo wamefanya vyema, kwa sababu wamefanya wajibu wao kwa walipa kodi wao.
Unatarajia kumuona Boniface akiwa kiongozi wa aina gani baada
Kiongozi mwenye maono, kiongozi mwenye kupenda watu wake, kiongozi mwenye kupambania matamanio na shauku ya wanachama anaowaongoza. Huyo ndio Boniface ambaye nategemea kumuona katika kanda yetu ya Pwani.
kwa kipindi cha miaka takribani 10 sasa, toka Boniface amaliza udiwani 2020, kwa kuanzia 2020 mpaka sasa Boniface hakuwa kwenye nafasi ya uongozi wa kutumikia wananchi moja kwa moja, yani kwa maana yake kwamba kwenye nafasi ya maamuzi ya serikali. Kwa miaka 10 tayari alishaongoza. Unatarajia baada ya hii miaka 4 Boniface anaweza kurudi kwenye nafasi ya kugombania udiwani tena, bunge au nafasi nyingine kwenye chama, kwenye uongozi au uchaguzi mkuu unaokuja?
Kwanza ieleweke, Boniface kukaa nje ya uongozi kwa maana kuanzia 2020 mpaka sasa sio kwa sababu wananchi hawakumchagua, ila ni kwa sababu serikali iliyoko madarakani ilitumia nguvu kwa kupora ushindi wa wabunge wepo ukiwepo Boniface Jacob. Hivyo basi tunategemea 2025 endapo ataomba ridhaa ya wananchi, ni wazi kabisa wananchi wa Ubungo watampa tena ridhaa kuweza kuwaongoza kama ambavyo wamefanya 2020, kwa sababu uwezo anao, nia anayo na sababu anazo.
Kwa wananchi wana sababu ya kuweza kumnyima kula, na hata ukiangalia tu leo tunapita katika mitaa hii, tumepita katika jimbo la Kibamba Ubungo, ndio njia ambayo tumetumia kuweza kurejesha fomu. Utaona kabisa jinsi wananchi wa jimbo lake la Ubungo wanavyomuitikia, wamempa sapoti, wamejitokeza, wako hapa, wamemsindikiza kurudisha fomu. Hiyo yote inaonyesha wana kiu naye, wanampenda, wanatamani aendelee kuwa kiongozi wao kwa awamu nyingine. Kwa hiyo naamini kabisa atashinda uchaguzi ujao.
Moja ya watu wanaoamini katika baraka kwa asilimia kubwa, mimi najua ni wanawake. Leo toka asubuhi tumefika pale takriban saa 3, kumenyesha mvua kubwa sana mpaka muda huu. Hebu niambie yapi maono yako juu ya hili?
Nyota njema onekana asubuhi, unaweza ukaona kabisa.
Na mtazamaji popote pale ulipo, ni siku nyingine ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kupitia kwa aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob maarufu Boni Yai kinafanya maandamano haya ya amani. Lengo ni kwamba Boniface Jacob anagombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani ili kukiongoza chama hicho katika kanda hii. Na hapa niko na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wamevaa bendera za chama. Kaka, habari yako?
Asalamu alaykum bwana.
Safi, unaitwa nani, unatoka wapi?
Mimi nimetoka Temeke, naitwa Kikapyoka Mwakibinga.
Bwana Mwakibinga, Watanzania wanataka kufahamu kwa nini uko hapa?
Niko hapa kwa ajili ya kumsindikiza mgombea wa mwenyekiti wa kanda ya Pwani Jacob Boniface Jacob. Yeah.
Ni nini matumaini yako juu yake?
Matumaini yangu ni ushindi mkubwa kwake, aweze kushinda ili aweze kutuongoza, manake kanda ya Pwani kidogo ilikuwa imedidimia, sio sawa na wenzetu wa huko Musoma, Mbeya, wapi wenzetu huko wameamka vizuri sana, lakini
Kwa nini kanda ya Pwani unasema ilididimia?
ilididimia kutokana na uongozi uliokuwepo kidogo, nafikiri kulikuwa changamoto, ndio maana ulikuwa umedidimia sana.
Unadhani Boniface Jacob ataweza kufanya kufufua matumaini mapya ndani ya chama kwenye kanda hiyo?
Exactly, kwa sababu huyo ni kamanda tosha sana, na muamini vizuri sana kutokana tangu zamani yeye ni mpiganaji mzuri, kwanza vikwazo vingi amepitia.
Nikushukuru sana kaka.
Asante sana, karibu sana.
Asante sana. Ni moja kati ya wananchi, mtazamaji, ni moja kati ya wananchi wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wamejitokeza hapa. Wanasema kwamba kanda ya Pwani kidogo ilikuwa imefifia, lakini matumaini yao wanaelekeza kwa Boniface Jacob. Kuna dada hapa.